Naomba Bwana utusikilize asubuhi ya leo.
Utusikilize asubuhi ya leo. Tunaomba Mungu, mapenzi yako yatimizwe na ufalme wako uje pamoja nasi, ukae pamoja nasi, ukae pamoja nasi, ukae pamoja nasi.
Tunaomba Mungu mapenzi yako yatimizwe na ufalme wako uje pamoja nasi, ukae pamoja nasi, ukae pamoja nasi, ukae pamoja nasi tunapokwenda kuomba maombi haya.
Tunapokwenda kuomba maombi haya, nisikilize, tunapokwenda kuomba maombi haya, tunapoomba Bwana alete ongezeko, sio wakati wa kuomba maombi ya kawaida. Tunajua kuna kitu ambacho kinakuwa kimefunga watu ndipo wasiweze kujua nini maana ya Mungu. So hatutaenda kuomba kana kwamba tunaomba ni kama vile unaomba kitu cha kawaida. Lazima ujue kuna maroho, lazima upambane nayo. Lazima ujue kuna nguvu ya shetani ambayo unatakiwa kuipiga ndipo watu waweze kuelewa nini maana ya neema. Watu wasipojua nini maana ya neema hawawezi kumkimbilia huyu Mungu ambaye tunamhubiri.
Kabisa.
Hawawezi kumjua huyu Mungu ambaye tunamuongelelea. So lazima nguvu kubwa ianze na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani ambaye anapenda kuona mama yake akiwa hamjui Mungu?
Hakuna.
Ni nani ambaye anapenda kuona ndugu zake wakipotea kwa shetani, wakitumikishwa na shetani? Kila mmoja hapa ana ndugu. Usiseme baba yangu ameokoka, usiseme mama yangu ameokoka, mjomba wake ameokoka, shangazi yako anamjua Mungu, kaka yako anamjua Mungu. Kama kuna watu ambao unahisi kabisa kwamba hawamjui Mungu, basi omba kwa ajili ya hao, ili Mungu awaonekanie kama alivyokuonekania wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Tunakuomba, tunanyenyekea.
Tunakuomba. Tunanyenyekea.
Bwana utusikie.
Bwana utusikie.
Asubuhi ya leo.
Asubuhi ya leo.
Utusikie Bwana.
Utusikie Bwana.
Tunaomba neema yako tunaituma kwenye majumba ya wale watu wasiokujua.
Naomba neema yako naituma kwenye majumba ya wale watu wasiokujua.
Neema yako tunaituma masokoni, iende Bwana, iende Mungu, kwenye masikio yao, ikawaambie juu ya neema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Hebu tuma hiyo neema ya Bwana iende sasa.
Neema yako tunaituma masokoni, iende Bwana, iende Mungu, kwenye masikio yao, ikawaambie juu ya neema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tuma hiyo neema ya Bwana iende.
Baba, katika jina la Yesu tunatuma neema, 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 tunatuma neema.
Tuma hiyo neema ya Bwana iende. Tuma hiyo neema ya Bwana iende. Tuma hiyo neema ya Bwana iende. Tuma hiyo neema ya Bwana iende kwa jina la Yesu Kristo. Tuma neema ya Bwana iende. Iende kwa watu walevi. Tuma hiyo neema ya Bwana iende kwa watu walevi, kwa watu wasiomjua Mungu.
Neema hiyo Bwana iende, neema iende ikawaokoe watu waliofungwa.
Tuma hiyo neema. Tuma hiyo neema, tuma hiyo neema, tuma hiyo neema, tuma hiyo neema.
Neema iende ikawafungue katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tuma hiyo neema kwa ndugu zako ambao hawamjui Mungu.
Asante Bwana Mwokozi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tuma hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana aokoe ndugu zako. Mwambie Bwana aponye ndugu zako.
Neema Bwana iwe juu yao.
Mwambie Bwana, ndugu zangu wanateseka.
Neema Bwana, neema Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo.
Ndugu zangu wanateseka na ulevi. Ndugu zangu wanateseka na umasikini.
Neema, neema, neema yako Bwana.
Ndugu zangu hawajakujua.
Asante Bwana, nakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, tuma neema katika jina la Yesu Kristo.
Ndugu zangu nahitaji wakujue. Ndugu zangu nahitaji wakujue. Mwambie Bwana, tazama mama yangu hajakujua, mjomba wangu, anti yangu hajakujua.
Asante Bwana Mwokozi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, tuma hiyo neema, tuma hiyo neema ushago, tuma hiyo neema kijijini, tuma hiyo neema iende.
Asante Bwana Mwokozi, katika jina.
Mwambie Bwana nenda ukaokoe, mwambie Bwana nenda ukaokoe, nenda ukaokoe ndugu zangu, nenda ukaokoe ndugu zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme wa amani. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana kaokoe ndugu yako, mwambie Bwana kaokoe sista yako, mwambie Bwana kaokoe brother yako, mwambie Bwana kaokoe anko yako kwa jina la Yesu.
Bwana wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la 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 Yesu.
Wale wanaoteseka kwenye ulevi, kwenye ulevi, kwenye ulevi, kwenye ulevi, mwambie Bwana, mwambie Bwana jenga makao, fanya makao, fanya makao kwenye boma yetu, fanya makao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Mwokozi, katika jina la Yesu. Asante Mungu, asante Bwana, asante mfalme amani.
Kila mmoja aombe, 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 kila mmoja aombe wokovu wa Bwana.
Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Omba, mwambie Bwana, leta wokovu kwenye familia yangu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, asante Mwokozi, asante Baba, asante mfalme amani. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante, asante Bwana Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa utukufu wako katika jina la Yesu, katika Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana.
Mwambie Bwana lete wokovu, mwambie Bwana lete wokovu, wokovu kwenye nyumba yako, wokovu kwenye Nyumba yako, wokovu kwenye nyumba yako, wokovu kwenye familia yako, wokovu kwenye mambo yako, wokovu, wokovu.
Nenda okoa watu Bwana, okoa watu Bwana, okoa watu Bwana, Watu Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie Bwana alete wokovu.
Asante mfalme wa amani, yes, katika Yesu.
Jumapili ya leo ni Jumapili ya wokovu.
Asante Bwana Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie Bwana atume wokovu kwa jina la Yesu, akakomboe biashara yako, akakomboe boma yako, akakomboe watu waliofungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Mwokozi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Mungu, neema yako, neema yako ije katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, tunaomba kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Omba pamoja nami, omba pamoja nami. Wokovu ingie nyumbani mwako. Wokovu kama Zakayo alivyopata nafasi alipokutana na Yesu.
Bwana Mungu, nakushukuru mfalme mwema, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi, unastahili heshima.
Bwana Yesu akamwambia leo, leo, leo wokovu uko nyumbani mwako.
Asante Bwana Mwokozi, katika jina la Bwana Mwokozi. Asante mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo.
Hata sio hapa, hata sio hapa. Yeye alifikiri kwamba watakutana na Bwana Yesu, Bwana Yesu amwombee pale walipokuwa, lakini Yesu akamwambia wokovu, siku ya leo wokovu unakwenda nyumbani mwako, unakwenda nyumbani mwako.
Asante Bwana Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie Bwana wokovu, mwambie Bwana wokovu.
Asante mfalme wa amani, katika jina la Yesu, katika jina la kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Omba pamoja nami, mwambie Bwana wokovu uende pamoja nami, wokovu uende kwa boma yetu, wokovu uende kwa boma yetu.
Neema yako Bwana iwe mfalme wetu, nenda kaokoe Mungu, nenda kaokoe Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana akileta wokovu kwenye boma yenu, hakika utaona mambo yakifanikiwa, hakika utaona mambo yakiendelea, hakika utaona mabradha zako akiendelea, masista zako akiendelea.
Bwana asante Mungu, asante mfalme wa amani, asante Mwokozi, kuja mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wokovu, wokovu, wokovu kwa jina la Yesu.
Nani kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, tusaidie mfalme mwema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kama vile Bwana alivyokuokoa wewe, kama vile Bwana alivyokuokoa wewe, omba pia wokovu kwa watu wengine, omba wokovu pia kwa watu wengine.
Bwana Mungu wa amani, Mungu jina lako libarikiwe na litukuzwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana akupatie huruma ya kuhurumia ndugu zako.
Asante Mungu kwa kuwa ni mwema.
Bwana akupatie huruma, Bwana akupatie huruma, Bwana akupatie huruma.
Asante Bwana Mungu, asante mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu, katika jina la
Omba pamoja nami, omba pamoja nami.